Katika kipindi cha kwanza tulijifunza dhana ya lomofu pamoja na viambishi, lakini katika kipindi chetu hichi tunajifunza shina na mzizi, yaani dhana ya shina na mzizi. Wakati tunazungumzia viambishi tulizungumzia masuala ya mzizi, lakini katika kipindi hichi tutaujadili zaidi mzizi ni nini na unapatikana wapi na una kazi gani. Katika dhana ya kwanza ambayo ni mzizi au kiini, kama neno letu lilivyo, mzizi ni sehemu ya neno inayobakia baada ya kuondoa aina zote za viambishi, yaani viambishi awali na viambishi tamati, iwe viambishi tamati maana na viambishi tamati vijenzi. Kile kinachobakia ndo mzizi au kiini cha neno. Sasa katika mzizi pia tuna aina za mzizi. Aina ya kwanza ni mzizi tegemezi au kwa jina lingine tunaweza tukasema mzizi funge. Lakini katika aina ya pili ni mzizi huru au mzizi sahihi. Tukianza na aina ya kwanza ambayo ni mzizi tegemezi. Mzizi tegemezi huu hauwezi kujitegemea, yaani hauwezi kusimama peke yake kama neno linalojitegemea. Mzizi huu unahitaji baadhi ya viambishi au baadhi ya mofimu ili uweze kujitegemea kama neno ambalo linaleta maana. Kwa mfano, tukiwa na neno choma. Tukiwa na neno choma, neno choma mzizi wetu ni cho m. Chom ni mzizi ambao huwezi kuleta maana yoyote. Lakini pia tuna neno penda. Katika neno penda mzizi wetu ni pendi ambao sasa hauwezi kuleta maana kamili. Pia tuna neno cheza. Katika neno cheza mzizi wetu ni chez. Mzizi wetu ni chez. Katika mzizi chezi ni mzizi ambao hauleti maana inayojitegemea. Katika aina hii ya kwanza na mifano hii ambayo tumeiona, tumebainisha wazi kwamba hii mizizi haiwezi kujitegemea na ndio maana tukaita mizizi tegemezi. Aina ya pili ya mzizi ni mzizi huru au mzizi sahihi. Huu ni mzizi ambao unaweza kusimama peke yake kama neno na kuleta maana. Yaani unasimama peke yake kama neno linalojitegemea na likaleta maana. Kwa mfano, tuna neno ng'ombe. Katika neno hilo ng'ombe, huo ni mzizi, lakini pia limesimama kama neno ambalo limeleta maana. Pia tuna neno jembe. Neno jembe pia ni mzizi sahihi ambao umesimama peke yake na kujitosheleza kama neno linaloeleweka. Sasa hapa katika mzizi, watu wengi sana wamekuwa wakichanganya upatikanaji wa mzizi. Wengi wetu tumezoea kuondoa viambishi awali na viambishi tamati tu kama njia ya kupata mzizi wa neno. Lakini tuna njia tofauti tofauti tuna upataje mzizi katika neno. Ili tuweze kupata mzizi katika neno, njia ya kwanza au hatua ya kwanza, unaweza ukalichukua neno lako na kuliweka neno hilo katika umoja na wingi. Sana sana kwa yale maneno ya nomino au muda mwingine viwakilishi, unaweza ukatumia njia hii. Kwa mfano, tuna neno mtoto, lakini uwingi ni mtoto, umoja ni mtoto, wingi ni watoto. Kwa mfano, ukiweka katika umoja tuna kiambishi m, na ukiweka katika wingi tuna kiambishi wa. Tukirejea katika maana ya mzizi, tunasema mzizi ni sehemu inayobakia baada ya kuondoa viambishi vyote, yani viambishi awali na viambishi tamati. Viambishi awali vyetu katika maneno yetu tuna kiambishi m ambacho ni kiambishi awali, lakini pia tuna kiambishi wa ambacho ni kiambishi awali lakini katika wingi. Tukiviondoa viambishi hivi tunabakiwa na neno toto. Kwa hiyo hichi kilichobakia ndo mzizi wetu. Kwa hiyo katika maneno mengine tunaweza tukachukua neno tukaliweka katika umoja, tukaweka katika wingi, ndipo kinachobakia tukapata Mzizi wa neno. Lakini pia unaweza ukachukua neno lingine kama mzee, wazee, ukapata mzizi zee. Hatua ya pili, unaweza ukanyumbua au kunyumbulisha maneno. Kuna baadhi ya vitenzi ukivichukua na kuvinyumbua, maana kile kinachobakia ukiondoa viambishi vyote ambavyo umevitumia katika unyumbulishaji, kile kinachobakia au kinachotamkwa mara kwa mara, huo ndo mzizi wa neno. Kwa mfano, ukichukua neno cheza, ukilinyumbua ukasema chezea, ukilinyumbua tena ukasema chezewa, kuna viambishi tutaviondoa na sehemu ya msingi itabaki. Kwa mfano, tutaondoa a, tutaondoa e na a, tutaondoa e, wa na a. Kila neno tunavyonyumbua chez, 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 hiko ndicho tutakizungumzia kama sehemu yetu ya msingi, yani ndo mzizi wa neno. Hiyo ni njia ya pili ya kuweza kupata mzizi. Hii njia mara nyingi huwa inatumika sana katika vitenzi, vile ambavyo unaweza ukachukua na ukavinyumbua. Na hatua ya tatu ni kuyakinisha na kukanusha maneno. Kuna baadhi ya maneno ukiyachukua, ukiyakinisha, yani ukiweka katika hali ya kukubali, na ukiyakanusha, ukiweka katika hali ya kukataa, basi utaweza kupata mzizi wa neno. Kwa mfano, ukichukua neno nakula, ukanushi wake unaweza ukasema sili. Hapa unapataje mzizi? Utachukua viambishi ambavyo kila upande vinapatikana, alafu utavikata, na kile kinachobakia kila upande ambacho kinafanana huku na huku, basi huo ndo mzizi wetu. Kwa mfano, tuna neno nakula, hiki kipo katika upande huu, upande huu huku hakifanani, lakini huku kipo, huku hakipo. Pia tuna L ambayo imebaki huku na huku L imebaki huku, tuna A na huku tuna E. Kwa hiyo maana hiki na hiki ni tofauti, kwa hiyo kilichobaki ni L. Kwa hiyo katika neno hili mzizi wetu ni L, yaani neno anakula mzizi wetu ni L. Lakini pia katika neno nakufa, katika uyakinifu au katika hali ya kukubali, na pia katika neno hilo hilo katika hali ya ukanushi sifi, tunatumia ile njia ya kukata kila upande mofimu ambazo zinafanana au zinatofautiana. Mofimu zinazofanana, hii haifanani na hii, tunakata. Mofimu hii ipo lakini huku haipo. Mofimu hii ipo na huku ipo. Mofimu hii tofauti na hii. Kwa hiyo tunabakiwa na F ambao huu ndo mzizi wetu katika neno kufa. Pia katika neno la mwisho ambayo ni napenda, hapa tuna mofimu na, hapa tuna mofimu si. Pent, pent, tuna a, tuna e. Kwa hiyo hizi ni mofimu mbili tofauti ambazo zimetofautiana katika neno moja. Hivyo katika neno ishia katika kipengele cha mzizi, tunaendelea katika kipengele cha shina. Mzizi tulisema ni sehemu ya neno ambayo inabakia baada ya kuondoa viambishi awali na viambishi tamati. Lakini shina ni tofauti kidogo. Tunasema ni sehemu ya neno, yani mzizi asilia wa neno ambao hufungamanishwa na irabu mwishoni isiyokuwa na maana kisarufi. Kama mzizi tuliondoa viambishi awali na viambishi tamati. Katika shina hatuondoi viambishi tamati, isipokuwa tunaondoa viambishi awali. Kwa mfano katika neno mtoto, katika neno mtoto shina letu litakuwa toto, na hili shina limefunganishwa na irabu o. Lakini katika viambishi tumeondoa kiambishi awali. Pia katika neno wanacheza, shina letu ni cheza, maana tumeondoa viambishi awali. Kwa hiyo shina ni sehemu asilia ya neno. Aina za shina. Kuna aina kuu tatu za shina, nazo ni kuna shina huru, shina changamano na shina ambatani au shina ambatano. Katika shina huru, ili shina huundwa na mofimu moja tu ambao pia huwa ni mzizi wa neno. Tunakuwa na mofimu katika hilo shina ambayo hiyo mofimu ndio inaunda shina hili huru.
Maana inakuwa ni mzizi wa neno. Kwa mfano katika maneno ng'ombe, neno hili ng'ombe shina lake limeundwa na mofimu moja tu ambayo ni e, nayo ndio imesaidia katika kuleta maana au kulijenga hili neno ng'ombe. Pia katika neno tafiti limeundwa na mofimu i ambayo imeweza kuwa asili ya neno tafiti. Hivyo basi katika aina ya kwanza ya shina huru tunasema ni kama mzizi huru ambao unaweza ukajitegemea. Katika aina ya pili, shina changamano. Kwenye shina changamano huundwa na mzizi pamoja na kiambishi mwishoni. Katika shina hili kunakuwa na uchangamani au uwiano kati ya mzizi pamoja na kiambishi mwishoni. Maana katika neno cheza mzizi wetu ni chezi, lakini kwa sababu imefungamana au imechangamana na kiambishi mwishoni, ndio maana tukaita mzizi changamano, maana mzizi na kiambishi vimefungamana. Vivyo hivyo katika neno soma, mzizi ni somo, lakini tukichukua kiambishi a tukaweka mwishoni tunapata shina changamano. Lakini katika aina ya tatu ya shina ni shina ambatani. Katika shina ambatani, shina hili huundwa na mofimu mbili ambazo zote huwa mzizi, kwamba katika shina hili kunakuwa na maneno ambatani. Yale maneno ambatani pia mwishoni yanakuwa yamefungamana na irabu, maana kunakuwa na mizizi miwili katika neno moja. Mfano katika hili neno mwana nchi, tuna neno mwana na tuna neno nchi. Kwa hiyo huu ni mzizi ambao unajitegemea, lakini pia ni shina ambalo tunajitegemea, na nchi ni mzizi unaojitegemea na ni shina linalojitegemea. Vivyo hivyo katika neno mwanajeshi, mwana ni shina linalojitegemea na jeshi ni shina linalojitegemea. Kwa katika dhana ya shina tumehitimisha kwa namna hiyo kwa kuangalia maana ya shina na aina zake. Pia tuja kuangalia dhana ya mofu. Tumeangalia dhana ya romofu, sasa tupo katika dhana ya mofu. Mofu ni nini? Mofu ni kipashio cha kimofolojia kiwakilishacho mofimu nachojidhihirisha kifonolojia, yani matamshi, na kiorthografia, yani maandishi. Hiki ni kipashio cha kifonolojia, kimofolojia, kipashio cha kimaumbo ya maneno ambacho hichi kinakuwa na uwakilishaji wa dhana fulani katika neno. Hakina maana yoyote isipokuwa kinawakilisha mofimu ambazo zinapachikwa katika neno na zinajidhihirisha. Ujidhihirishaji wake upo katika fonolojia, yani matamshi, namna tunavyotamka, na kiorthografia, na vile namna tunavyoandika. Kwa mfano nikisema neno anacheza, hii ni mofu, hii ni mofu, hii ni mofu pia na hii ni mofu. Imejidhihirisha katika utamkaji wake a, na inajidhihirisha katika uandikaji wake, isipokuwa haina maana yoyote katika kamusi. Kutokana na dhana ya mofu, tuna sifa ambazo zinapatikana kwamba mofu ina sifa gani, mofu inatazamwaje. Katika sifa za mofu, ya kwanza nasema mofu hujidhihirisha kifonolojia na kiorthografia. Hiki ni kipashio kidogo kabisa ambacho kipashio hiki kinajidhihirisha kwa kukitamka tu na kwa kukiandika, hakina sehemu nyingine ambayo inapatikana. Kwa hiyo vile unavyotamka na vile unavyoandika basi inajidhihirisha. Na pia katika mofu pia huwakilisha maana. Mofu inawakilisha maana, inawakilisha maana. Maana yake ni kwamba hiyo mofu kuna kitu kilikuwa kinataka kutajwa, lakini badala ya hicho kitu mofu ndio inawakilisha hicho ambacho kilitakiwa kuzungumziwa. Kwa mfano tukichukua neno anacheza, mofu a Hapo kuna nafsi ya kwanza umoja ambayo hiyo haijatajwa. Kwa kama haijatajwa, mofu hii imewakilisha hiyo nafsi ya mtu ambaye hajatajwa. Lakini pia katika sifa ya tatu tunasema mofu ni kipashio kidogo kabisa cha neno. Hiki ni kipashio kidogo kabisa cha neno. Kwa mfano ukisema a ni kipashio kidogo ambacho hakina maana kikamusi isipokuwa kina kazi kisarufi katika neno hilo. Hivyo basi, kwa namna hiyo sasa tunaweza tukasema mofu huainishwa kwa vigezo vikuu viwili. Yaani tunapotaka kuziweka aina za mofu tunatumia vigezo vikuu viwili katika kuzipata hizo aina za mofu. Kigezo cha kwanza ni kigezo cha maana zinazowakilishwa na mofu, na kigezo cha pili ni kigezo cha mofolojia ya mofu, yaani umbo la mofu. Kwa mfano umbo A, umbo lake. Tulivyoeleza kwamba tunaweza tukaziainisha mofu katika vigezo vikuu viwili, tukasema kigezo cha maana na kigezo cha mofolojia, yaani umbo la mofu. Katika kigezo cha maana kuna aina tatu za mofu, yaani tuna mofu huru, mofu funge pamoja na mofu tata. Pia katika kigezo cha mofolojia tuna aina kuu tatu za mofu, yaani mofu changamano, mofu mzizi pamoja na mofu kapa. Katika kipindi kijacho tutafafanua mofu moja hadi nyingine kulingana na kigezo husika. Hivyo tuna zoezi letu fupi hapa kulingana na mada ambayo tumeisoma hapo nyuma. Tuna maswali machache ambayo tunaweza tukajipima kutokana na uelewa ambao tumeupata katika maelezo yaliyopita. Swali la kwanza nasema toa maana ya maneno yafuatayo. Unaweza ukatoa maana kulingana na tulivyosoma au kulingana na unavyoelewa. Kwanza tuna neno shina, pili tuna neno mzizi na neno la tatu ni mofu. Swali la pili nasema eleza tofauti kati ya shina na mzizi. Unaweza ukatoa tofauti kulingana na ulivyoelewa. Utofauti unaweza ukaupata kwenye maana, lakini pia utofauti unaweza ukaupata kwenye aina. Kwa hiyo utatoa tofauti za namna hiyo. Lakini pia tuna swali la tatu hapa ambalo linasema taja maneno matano yenye shina ambatani. Tumesoma kule mwanzoni, kwa hiyo utayaweka hapo, pia utafafanua kwa namna gani yanaonesha shina ambatani.
Purchase your tracks today.